Tunatengeneza vibao kwa ajili ya anwani za makazi, na mpaka sasa hivi karibu mashirika ya umma kama 40 yameshaleta vibao kwa ajili ya ofisi za umma. Lakini pia tumepata oda kutoka halmashauri ya manispaa vibao 1983, lakini pia tumepata oda kutoka halmashauri ya Iramba vibao 125 pamoja na nguzo zake. Lakini kwa halmashauri ya manispaa tumepata vibao peke yake hivyo 1800, 1983, na mpaka sasa hivi vibao 812 tumesha kuviandaa
812. Tutaongeza nguvu, tunaweza kutengeneza kwa siku mpaka 350 mpaka 400. Kwa hiyo watupe ushirikiano wa kutoa wote wale halmashauri zote watuingizie hela kwenye akaunti.
Hiyo sawa.
Kama alivyosema kweli kuna mifumo. Sisi tunapata changamoto kwenye mifumo mitatu.
kwenye mifumo hiyo hiyo.
Mfumo wa kwanza ni VAT. Ya pili ni mifumo yetu ya ndani ya mamlaka, kwamba tuna ile asilimia 30 ambayo tunaiacha kule. Ingekuwa wangekubali kutuwekea kwenye akaunti yetu, sisi za ndani, akaunti za chuo chetu, ni muda mfupi sana mkuu, tungeanza kuleta material, hata leo tungeongeza nguvu, tungeongeza na vijana.
Sasa nyinyi mnaweka wapi hela kwenye akaunti za nani?
Mheshimiwa, kimsingi tukiingiza kwenye mifumo ya kwetu tunaona kwamba tutachelewa. Tukaomba mkurugenzi kwamba watuingizie kwenye account, tutaweza kuongea na uongozi wetu ili tuweze kufanya kazi kwa haraka. Na jana ndio wameniambia kwamba wameingiza na kazi tutaweza kuanza. Tumeshawapatia namba ya account na wenyewe wameshajiandaa kwamba wataweza kutulipa.
Okay, sawa.
Na kwa sababu mtaalamu wangu yuko hapa na mwenyewe anasema kwamba kwa sababu na hata leo wamekesha kwa ajili ya kufanya hiyo kazi kusudi iweze kuanza. Na kama tulivyoelezewa walikuja hapa hivyo nani materials zilikuja tarehe 25.
Sasa sawa.
Ilikuja tarehe 24. Ndio wakakesha hapa kiasi ambacho kimefanyika katika sura ya namna hiyo.
Nadhani la msingi nilisema tuje hapa ili kwanza tuone taasisi yetu ambavyo inaweza ikafanya kazi, sio kwenye kazi hii ya vibao vya leo, lakini hata kazi zingine halmashauri.
Ni sawa.
Mjue mna taasisi ya VETA ambazo kila mkoa una VETA imejengwa, na ni mkakati mkubwa sana wa serikali ya kuhakikisha kuna VETA mkoani na kuna VETA wilayani.
Ni sahihi.
Sasa hizi katika wilaya tunajenga Ikungi, lakini mpango ni kuwa na VETA kila wilaya, ingawa sijajua imetokea wapi.
Ni sawa. Wilaya. Ni sawa.
Kwa hiyo ni serikali imeweka hii miundombinu ili tuitumie, wala sio tuikwepe. Kwa wenzetu wa manispaa kupeleka nguzo zikatengenezwa Dar es Salaam ni makosa makubwa sana, na naomba hilo msilirudie tena. Sisi tunaona ule ni upigaji, kwa sababu unapoagiza nguzo 1000 Dar es Salaam, umeruka Dodoma, kwanza umeruka wajasiriamali wa Singida, ukaruka wa Dodoma, ukaruka sijui Babati, ukaruka jirani wa hapa maeneo mengine, something is wrong. Kwa hiyo hilo tumekubaliana, mmesitisha zitengenezwe katika mkoa wetu wa Singida. Mtajua kama mtanegotiate na hawa sawa. Lakini la pili, hii imewasaidia wanafunzi hapa, watoto wetu wamefanya mazoezi, imekuwa rahisi sana, au sio jamani?
Ni sawa.
Wanasoma ili wakienda mitaani waweze kujiajiri.
Ni sawa.
Na la tatu sasa kubwa ni kwako, hakikisha wilaya hii kazi sasa ndio itakuonyesha kama kweli VETA Singida tunayo.
Ni sawa mheshimiwa. Ni sawa. Ni sawa.
Sio ikifikia Jumapili nguzo hazitoshi.
Ni sawa.
Kwa kuwa umehakikishiwa fedha, unaweza kwa imani yako, kwa mahusiano yako na vile viwanda, utachukua material kabla ya kupewa fedha hizo zote.
Ni sawa.
Jaza hapa, kazi iendelee, kwa sababu hizo fedha utalipwa, na wasipolipa njoo kwangu au nenda kwa mheshimiwa DC anayehusika, watalipa tu.
Ni sawa. Ni sawa. Ni sawa.
Wewe anza kazi sasa hivi.
Ni sawa.
Yaani tunataka Jumapili vibao vyote viwe tayari.